Mheshimiwa Rais, kwenye mji huu hii ni mara yangu ya tatu nimekuja ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji. Mji huu Mheshimiwa Rais una changamoto kubwa ya maji. Upatikanaji wa maji hapa kati ya 900,000 mpaka milioni 1, na mahitaji halisi ya hapa ni lita milioni 3.5 kwa siku. Upatikanaji wa maji kama ni asilimia 30 tu katika mji huu. Mheshimiwa Rais, kwa kulijua hilo, ulileta mradi mkubwa, mradi ambao gharama yake ni shilingi bilioni 1.93 na mkandarasi yuko site. Mradi huu ulianza kama miezi 3 iliyopita, lakini ilikuwa na changamoto. Mimi nimepitia BOQ ya mradi huu item by item au kifungu kwa kifungu. Baada ya kutembelea mradi huu au kupitia BOQ hiyo, nikaona kwenye sehemu ya pump, gharama ya pampu zinazotakiwa hapa ni milioni kama 260, lakini mkandarasi aliweka takriban milioni 630. Matokeo yake kama alivyosema Mheshimiwa Kessy, nilimwita mkandarasi na mkandarasi akakubali kuteremsha shilingi karibuni milioni 360. Baada ya kumalizika mradi huo, tunaamini sasa upatikanaji wa maji katika mji huu utafikia asilimia 85. Ninaomba Watanzania wenzangu, ninaomba wakandarasi, hii kazi ya kureview miradi sio ya Mheshimiwa Kessy, msimsakame Mheshimiwa Kessy, ninaomba munisakame mimi, kwa sababu ndio kazi ninayofanya. Nimefanya hii Shinyanga, nimefanya hii Lindi, nimefanya hii Dar es Salaam, na leo asubuhi nimepitia mradi mmoja Mtwara, na wewe nimekuta na mapungufu mengi. Kwa hivyo nawaomba tu ndugu zangu, tusimamie miradi hii na tuhakikishe tunapata value for money au thamani ya pesa tunayoiweka. Mheshimiwa Rais, namuomba nimwahidi Mheshimiwa Kessy kwamba shilingi milioni 360 tutazileta hapa kwa ajili ya usambazaji wa maji. Mheshimiwa Rais, kuna mradi mwingine wa Kirando. Mradi huu una historia ndefu, ulianza mwaka 2014. Wakati huo mkandarasi aliyoshinda alitakiwa ajenge mradi huo kwa shilingi bilioni 7.6. Mwaka 2018 wakati niko wizarani tulitangaza tenda hiyo tena, mkandarasi aliyoshinda alishinda kwa shilingi bilioni 4.6. Baada ya kupitia mradi tena upya, mradi huo sasa hivi tunaujenga kwa bilioni 3.2 na hatuna mkandarasi. Kazi hiyo inafanywa na mamlaka ya maji ya Sumbawanga pamoja DDCA na wataalamu wengine, na pia JKT ndio anafanya kazi ya kuchimba mitaro. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Kessy amezungumza bwawa la Mfili. Bwawa hili limejengwa mwaka 2015 na limalizika mwaka 2017. Bwawa hili lina uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 240. Mji huu unategemea maji yanayotoka kwenye bwawa tu. Mradi huo uligharimu takriban shilingi milioni 773. Baada ya kupitia na kufanya uchunguzi, tumeona kuna mapungufu kidogo kwenye ujenzi wa mradi huo. Tayari tumeshamwita mkandarasi na nimeshampa maelekezo, mkandarasi atarejea kazi zile zenye mapungufu kwa pesa zake mwenyewe. Mheshimiwa Rais, hapa Nkasi au wilaya ya Nkasi kwa ujumla tuna miradi ipatayo yenye gharama takriban ya shilingi bilioni 13. Kama nilivyosema juzi, miradi mingi ya mkoa wa Rukwa yalikuwa yana changamoto kubwa, na pengine kwa sababu mkoa huu uko mbali, watu wa wizara na watu wengine ilikuwa hawaji kukagua miradi. Matokeo yao watu walikuwa wanafanya anavyotaka. Lakini naomba niwahakikishie ndugu zangu wa hapa Nkasi pamoja na Watanzania wa Rukwa na Watanzania kwa jumla, tutahakikisha changamoto zote zilizoko kwenye miradi ya maji tunazimaliza, na Watanzania wote waliopo, kama wako Nkasi, kama wako Kigoma, kama wako Mwanza, wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, nikisema tena naomba nikushukuru sana kwa kunipa heshima hii na mimi kueleza machache. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.